Sasa ni kuwa mihimili mitatu ya serikali itekeleze majukumu kulingana na katiba. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na mbali na masuala yanayofungamana na katiba ni kwamba zoezi la kufukua miili katika kijiji cha Kwa Binzaro kaunti ya Kilifi limeendelea leo, huku miili sita zaidi ikifukuliwa kutoka kwenye kaburi nne. Zoezi la leo likifikisha idadi ya maiti zilizofukuliwa kufikia 25. Aidha, vipande zaidi vya maiti ya binadamu pia vimepatikana huku makaburi mapya zaidi yakitambulika. Maafisa wa kitengo cha uchunguzi wa jinai sasa wakisema uchunguzi wa msimbojeni wa vipande vya maiti utafanywa, idadi hii nayo ikifikia vipande 20. Kufikia sasa maafisa hawa wamefukua makaburi 20 kwenye zoezi hili lililoanza wiki jana.
4, 6 confirmed deaths, bodies. So we also collected many body parts scattered around the perimeters of some of the graves. So those ones will also be processed by DNA to see whether they match any of the bodies that we collected.
What I was only requesting is the community to continue assisting us in terms of taking care of this forest. Tumepanga mpango na wenye shamba kwa sababu kama serikali hatutasita kukaa tu hivi kwa shamba kubwa kama hii 50,000 acres.
Na mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa na taarifa nyingi.